Mtazamaji wa Chamber Talkshow, karibu sana, na leo moja kwa moja tumesafiri kutoka Singida mjini hadi kufika huku katika wilaya ya Singida vijijini, na leo tunazungumza na afisa utumishi wilaya ya Singida vijijini. Ni nani na je, nini ambacho tumefuata huku, utakuja kufahamu mengi. Hiyo ni kusihi tu tulie hapo hapo, usiondoke pembezoni, ili tuweze kufurahi, lakini pia tuweze kujua yale ambayo yanaendelea. Naitwa Amini Nyaungo, karibu sana.
Kwa majina naitwa Janet Mbuga, mimi ni mkuu wa idara ya utawala na rasilimali watu katika halmashauri ya wilaya ya Singida. Mimi kwenye nafasi hii ya afisa utumishi nina muda wa miaka 19 mpaka sasa. Nilianzia kazi katika halmashauri ya wilaya ya Arumeru. Baada ya hapo nilihamishiwa katika halmashauri ya wilaya ya Muheza na mnamo mwaka 2021 nilihamia katika halmashauri ya wilaya ya Singida kwa nafasi ya mkuu wa idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu. Baada ya kumaliza shule chuo, niliajiriwa moja kwa moja katika halmashauri ya wilaya ya Arumeru kwa nafasi ya katibu wa afya, na mwaka 2006 niliweza kubadilishiwa muundo na kuwa afisa utumishi. Kwa hiyo baada ya hapo 2006 nimeendelea kupandishwa madaraja mpaka kufikia ngazi ya mkuu wa idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu, na ndio nafasi ambayo mpaka sasa ninaihudumia.
Sawa, mimi nikupongeze kwa kazi nzuri tangu ufike mkoa wa Singida. Najua na naona kazi zako ambazo unaendelea nazo, lakini watu wanataka kufahamu kwamba kazi kuu za afisa utumishi ni zipi katika wilaya yako?
Asante. Kazi kubwa kabisa za afisa utumishi, namba moja ni kuhakikisha kwamba watumishi wanafata sheria na kanuni za utumishi wa umma. Vile vile pia ukiwa kama afisa utumishi unatakiwa kutafsiri sheria na kanuni za utendaji kazi kwa watumishi katika eneo ambalo unahudumu. Vile vile unatakiwa kuhakikisha kwamba taasisi ambayo umo ina vitendea kazi vya kutosha, pamoja na kusimamia utendaji kazi wa masuala ya masijala. Tunashughulika pia na masuala ya itifaki kwenye taasisi, tunasimamia masuala ya ulinzi na usalama. Vile vile tunaratibu ajira, tunathibitisha watumishi kazini, tunapandisha vyeo watumishi pamoja na masuala mazima ya uhamisho wa watumishi. Pamoja na hayo pia tunaratibu na kuandaa mpango wa mafunzo wa watumishi katika halmashauri. Tunaandaa pia mafunzo ya awali kwa watumishi wa ajira mpya. Vile vile tuna mipango endelevu kabisa ya rasilimali watu pamoja na upatikanaji wa wataalamu katika halmashauri. Asante sana.
Naam, tumefahamu hizo kazi ambazo zinafanyika za afisa utumishi katika wilaya yako hii ya Singida vijijini. Lakini wilaya ya Singida inakadiriwa kuwa na watumishi wengi wa kada mbalimbali. Tunaweza kupata labda idadi ni ngapi kwa sasa hivi?
Asante. Mpaka sasa, mpaka kufikia tarehe 31 mwezi Julai 2025, tuna jumla ya watumishi 2083 kwa mchanganuo ufuatao. Tuna jumla ya watumishi wanaume 1224 na watumishi wanawake ni 856.
Na tumepata kujua hao watumishi. Sasa kuna upungufu wa watumishi katika wilaya yako.
Asante sana kwa swali zuri. Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Singida tuna upungufu wa watumishi hususan kwenye kada za elimu pamoja na kada za afya. Mpaka sasa katika kada za elimu ya msingi tuna jumla ya watumishi 950 na tuna upungufu wa watumishi 835. Vile vile kwa upande wa elimu sekondari tuna jumla ya watumishi 539 na upungufu ni 39. Aidha, kwa upande wa elimu sekondari upungufu mkubwa ni walimu wa masomo ya sayansi. Msisitizo mkubwa ni kwa walimu wa masomo ya sayansi. Vile vile kwa upande wa kada za afya pia tuna upungufu mkubwa wa watumishi kama ambavyo tunatambua. Tuna jumla ya watumishi 372 mpaka sasa, lakini upungufu uliopo ni watumishi 310. Aidha, nipende kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imeendelea kutupatia watumishi wa ajira mpya, na kwa mwaka huu wa fedha niseme tu kwamba mpaka sasa Tumeweza kupokea jumla ya watumishi 228 na bado tunaendelea kupokea watumishi. Upungufu huu ndugu yangu, upungufu huu umeendelea kupungua kadri siku zinavyoendelea. Nikilinganisha mwaka 2021 upungufu ulikuwa ni mkubwa sana, lakini mpaka sasa upungufu uliopo ni wa asilimia 48 ya watumishi.
Na mtazamaji wa Chamber Talk Show, tunaendelea na sasa. Umepata kusikia upungufu huo, lakini kabla hatujaenda swali lingine, kuna swali dogo hapo katika mapungufu hayo ya wafanyakazi, lakini kazi zinaendelea vizuri, hususan katika kada ya elimu.
Pamoja na kwamba kuna upungufu mkubwa, tumejitahidi sana kugawa majukumu kwa kuzingatia uwiano wa watumishi uliopo na idadi ya tunaowahudumia. Kwa hiyo hakuna linaloshindikana au linaloharibika. Kazi zote zinaenda sawasawa kabisa kama ambavyo tutakapokuwa na watumishi kwa asilimia 98 au 99. Lakini utekelezaji wa majukumu unafanyika kana kwamba tuna watumishi asilimia 100. Na mwajiri analitambua hilo, na ndio maana kuna njia mbalimbali zinatumika kuhakikisha kwamba watumishi wanawezeshwa ili kuweza kufanya kazi pia na masaa ya ziada, kuhakikisha kwamba tunafidia ile upungufu wa wale watumishi ambao hawapo.
Sawa, mfumo wa ajira kwa sasa unafanyaje kazi katika wilaya yako? Kuna nafasi mpya ama vibali vya ajira vinavyopatikana kutoka serikali kuu?
Asante. Kwa sasa utaratibu wa kuajiri kwa ngazi ya halmashauri kwa mujibu wa sera ya ajira pamoja na sheria ya utumishi wa umma sura namba 298 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2023, sisi tunazingatia sheria hiyo ya utumishi wa umma, na katika ngazi ya halmashauri kuna bodi ya ajira, kuna kada ambazo zimekasimiwa madaraka kuendeshwa, michakato yake inaendeshwa na halmashauri. Kwa maana hiyo, nafasi zile tunazozipokea, tukipokea kibali cha ajira, sisi tunatangaza, tukishatangaza tuna mfumo wa ajira poto, wanaohitaji kuomba kazi wanaomba kupitia ule mfumo, tunachakata yale maombi na mwisho wa siku taratibu zote zinaendeshwa kwa kusimamiwa na sekretarieti ya ajira.
Sawa, sasa tuingie kwenye masuala ya maadili. Ofisi nyingi ama sehemu nyingi tunaona kwenye maadili kidogo mambo hayako sawa sawa. Kwenye wilaya yako na wewe ndio mkuu sasa kwenye idara hiyo, kunapokuwa na shida kama hiyo ya maadili katika eneo lako hilo, mnafanyaje?
Asante. Kwenye swala la maadili, kama ambavyo unajua, unapokuwa na watu au watumishi, lazima kunakuwa na changamoto mbalimbali. Kama ambavyo unajua binadamu, kila mtu anakuja pale kwenye taasisi ana tabia zake, amekulia huko alikokulia. Lakini tunavyowapokea tunajitahidi sana kutoa mafunzo na kuwatengeneza ili wafananie na utumishi wa umma ambao tunauhitaji. Lakini pale inapobidi sasa, kuna taratibu mbalimbali tunazichukua kwa mtumishi ambaye atakuwa ameenda kinyume na vile ambavyo anapaswa kuwa kama mtumishi wa umma. Na tuna zana ambazo tunazitumia ili tuweze kumrekebisha mtumishi wa aina hiyo. Kuna zana tunazozitumia kama ambavyo nimesema, tuna sheria ya utumishi wa umma sura ya 298 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2023, tuna kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022, vile vile tuna kanuni za kudumu za utumishi wa umma toleo la mwaka 2009. Zana hizo tunazitumia ili sasa tuweze kumtengeneza mtumishi wa umma ambaye anakwenda kinyume na maadili ya utumishi wa umma. Na katika kuendesha michakato yote ya kinidhamu huwa kuna taratibu tunazifuata. Kwanza kabisa, mtumishi wa umma ukiona kwamba amekwenda kinyume, unapaswa umuite, ukae naye, umsikilize ana changamoto gani. Na iwapo atakueleza changamoto zake, wewe basi kama afisa utumishi unapaswa kumsikiliza na kumshauri. Baada ya hapo sasa itabidi ufuatilie mwenendo wake, namna anavyokwenda siku hadi siku. Lakini kuna baadhi ya watumishi anaweza akabadilika. Siku zinavyokwenda anabadilika, na mnaweza mkajenga urafiki, akawa tu ni mtu mzuri, mnakaa, anafanya kazi, unaweza ukampa kazi Akawa anafanya kazi, hutosikia changamoto kutoka kwa kiongozi wake. Lakini kuna baadhi ya watumishi inapobidi sasa, kama hatobadilika, ina maana unachukua hatua zile za, tunaanza kidogo kidogo, unaweza ukampa onyo la mdomo, mara ya pili hajasikia unampa onyo la maandishi. Baada ya hapo sasa ukiona mtumishi habadiliki, maana kuna tabia zingine mtumishi, kwa mfano kuna tabia za ulevi, kuna watumishi ambao baadhi, yani hata umfanye nini, yani utamuelewesha, utakaa naye, utazungumza naye athari za kunywa pombe hivyo, lakini anaweza asikuelewe. Lakini wapo baadhi kutokana tu na labda alikuwa na kitu fulani, ana msongo wa mawazo, ndio maana alikuwa na ile tabia, alianzisha ile tabia. Sasa kuna mwingine labda ni tabia yake toka huku alikotoka, yule unaweza ukachukua muda kumbadilisha, na ukiona hajabadilika sasa ndio tunahamia kwenye hatua za kinidhamu.
Sawa, swali la mwisho kwenye nidhamu, kama mfumo wowote ambao mnautumia hapo, mfanyakazi ameonekana, tunaambiwa huko ndo stories zilizopo mtaani kwamba wafanyakazi wa serikalini anawezekana asije tu hata siku tatu siku nne, anaenda tu anasaini anaondoka, anasaini anaondoka. Ikifika mshahara kama kawaida anaupata. Mkimgundua mtu kama huyu, japo umeelezea huko, nataka hii usisitize.
Mtumishi wa umma anatakiwa kuwepo kazini muda wote wa saa za kazi, kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30. Na kama ni mtumishi wa field basi atasaini, tuna register, unasaini kwa kiongozi wako wa kazi na utaeleza dhumuni la wewe kutoka saa 2, saa 3, saa 4 unakwenda kijiji fulani au ninaenda labda kwenye kikao fulani, utaandika na utapaswa kesho yake uwepo kazini. Sasa iwapo utatoka bila kuaga au kutoa taarifa kwa msimamizi wako, huo ni utoro. Na kuna baadhi ya watumishi wana ule utoro wa rejareja. Utoro wa rejareja inabidi ukae naye mtumishi wa aina hiyo, umuite, umuhoji ana changamoto gani. Mwingine atakueleza labda mimi nina shida hii na hii na hii, basi utaijua na utakaa na kiongozi wake, mtayajenga, mtayasuluhisha. Sasa yule wa vile inabidi umfuatilie ili kubaini, je, ni kweli kile alichokueleza anakwenda kujibadilisha au labda alichokueleza kile kitu sio sahihi. Baada ya hapo sasa utabaini. Lakini kuna baadhi ya watumishi, baadhi wana ile tabia ya utoro, anaweza kaondoka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na kuendelea. Sasa tuna utaratibu wetu. Mtumishi wa aina hiyo kwanza utamwita. Atakuja, atakueleza, bwana, mimi sikuwepo kazini, labda nilipata dharura, nilipata msiba, niliuguliwa na ndugu yangu. Unakaa naye unamsikiliza. Sisi ni binadamu, tuna changamoto mbalimbali kama ambavyo mnajua kwenye jamii zetu. Utamsikiliza, baada ya kumsikiliza utampa ushauri. Sasa hali ikizidi na tunapokea baadhi ya hizo changamoto sana sana kwenye maeneo ya kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye taasisi za shule. Ukipokea sasa, hapo ndio unaanza kumwandikia mtumishi barua. Yani mpaka hatua ile ifike ya kumwandikia barua, ina maana kuna hatua za awali umezifanya, mtumishi mwenyewe kwa utashi wake ameshindwa kubadilika, basi utamwandikia barua ya kumtaka maelezo, akueleze kwa nini hakuwepo kazini kwa muda wa siku hizo kadhaa. Ndani ya siku 14 atakujibu. Akisha kujibu sasa, hapo utajua sasa utaanzia wapi. Kama kuna ushahidi ataweka ushahidi wa maelezo yake. Kama hakuna sababu za msingi, basi utaendelea na hatua zingine za kinidhamu.
Naam, maelezo yameeleweka na ndio tunaelekea kuna vipengele vitatu vinne tumalizie, mtazamaji wa Chamber Talkshow. Kwenye mafunzo sasa, na maswali matatu ya mafunzo, kwa maana ya ni namna gani mnafanya mafunzo ya ndani ili watumishi waweze kupata kujikumbushia na hatimaye utendaji wa kazi uwe sawa sawa.
Asante sana. Tuna mpango wa mafunzo wa taasisi, na mpango huu huwaga tunauandaa kipindi tunapoandaa bajeti yetu ya mwaka wa fedha. Na katika mpango huu wa mafunzo tuna aina mbalimbali, tuna aina za mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi, au yale mafunzo ndani ya taasisi, yani mtumishi anajifunza wakati anatekeleza majukumu yake. Kwa hiyo katika mafunzo ya muda mrefu ni yale ambayo mtumishi anaenda kuongezea elimu yake ya taaluma. Kwa mfano labda alikuwa na level ya astashahada, anaenda stashahada, Alikuwa na stashahada anaenda level ya shahada, na alikuwa na shahada anaenda level ya shahada ya uzamili. Anajiendeleza kwenye ile taaluma yake. Aidha, tuna mafunzo ya muda mfupi. Mafunzo ya muda mfupi haya huwaga yanaratibiwa na wadau, wizara na sekta mbalimbali ambazo zinatuzunguka. Na mafunzo haya ya muda mfupi mara nyingi hufanyika kwa ajili ya kujengea uwezo mtumishi ili aweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Kwa mfano, kama sasa hivi ambavyo mnajua serikali yetu imejikita zaidi kwenye mifumo. Tuna mafunzo mengi sana yanayoendelea kuhusiana na mifumo ambayo inaendelea ndani ya serikali ili kujengeana uwezo katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa sasa tuna mifumo mingi sana kwenye serikali na ambayo tunaitekeleza ndani ya taasisi. Kwa hiyo mtumishi wa umma anapofika, kitu cha kwanza atapatiwa mafunzo yale ya awali ya maadili ya utumishi wa umma, masuala ya rushwa, uadilifu, na baada ya hapo kuna mifumo ya kwetu sasa ya ndani tunapitishana ili sasa mtumishi wa umma aweze kujua anapaswa kufanya nini, kazi zake atazitekelezaje kupitia mifumo ambayo tunaitekeleza ndani ya serikali.
Kabisa. Asante. Huyo ni afisa utumishi Janet Mbuga akiweza kuzungumza vizuri. Sasa watumishi hao wana fursa ya kuweza kupandishwa vyeo kwa kufuata utaratibu gani labda?
Asante sana. Watumishi wa umma wanapandishwa vyeo kama ambavyo nimesema, kwa kuzingatia hizi kanuni zetu za utumishi wa umma pamoja na sheria yetu ya utumishi wa umma sura namba 298 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2023, tuna utaratibu wa kuwapandisha watumishi wa umma vyeo, na taratibu hizi hutolewa kila wakati ambapo tunaandaa mpango wetu wa bajeti ya ikama na mishahara ya watumishi. Na ili mtumishi wa umma aweze kupandishwa vyeo, tunasema kwamba kwa sasa hivi tunaangalia utendaji kazi. Tuna mfumo wetu unaitwa mfumo wa e-utendaji, au kwa lugha nyingine kama ambavyo mmesikia sasa hivi, kama mlisikia, unaitwa PEPMIS. Mfumo huu unamsaidia sana mtumishi, yani tunapima utendaji kazi wake. Msingi mmoja wapo ambao tunauzingatia ni namna ambavyo alivyotekeleza majukumu yake katika mfumo huu, mfumo wetu wa e-utendaji. Vile vile kwa mtumishi ambaye ameajiriwa akishathibitishwa kazini, tunahesabu miaka 3 ndipo aweze kupandishwa cheo. Na yule ambaye alishawahi kupanda, basi tutahesabu miaka 3 ataendelea kupanda cheo. Kwa hiyo swala la upandishaji vyeo sasa hivi niseme kwamba sio ishu ya kuweza kuijadili. Yaani asilimia kubwa watumishi wote ambao walistahili kupandishwa vyeo wamepandishwa vyeo, na mwaka jana tuliweza kupandisha walimu tuliwapandisha vyeo kwa mserereko. Asante sana.
Sawa. Majibu na maswali yanaenda vizuri, mtazamaji wa Chamber Talkshow. Swali la mwisho katika kipengele hichi sasa, wamefanya kazi, wengine wamefanya vizuri, wengine wamefanya vibaya. Mnawatathmini vipi ili kujua kwamba utendaji wake kazi wa kila mwaka unaendeleaje?
Asante. Tuna mfumo tunautumia sasa hivi. Huu mfumo unaitwa PEPMIS. Awali tulikuwa tuna OPRAS. OPRAS ilikuwa unatumia makaratasi, afu mtumishi anaandika yeye mwenyewe, mwisho wa siku anakuja kupimwa na msimamizi wake wa kazi. Lakini sasa hivi tuna mfumo ambao mimi nikijaza hapa nilipo, Katibu Mkuu Utumishi ana uwezo wa kuona kile ambacho nimejaza kupitia huu mfumo wa PEPMIS. Kwa hiyo tunawapima watumishi wa umma kupitia huu mfumo, na huu mfumo umekuwa ni faida kubwa sana kwetu sisi, kwa sababu kila mtumishi sasa hivi ukimuuliza swala la PEPMIS atakwambia, na anatakiwa kila wiki ajaze majukumu yake, na akishajaza yale majukumu yake anayatuma kwa msimamizi, na msimamizi sasa anampa alama kwa mujibu wa kile ambacho ametekeleza ndani ya wiki. Kwa huu mfumo niseme kwamba ni mfumo ambao unasaidia sana upimaji wa kila siku wa utumishi wa umma.
Sawa. Sasa mara baada ya hayo, mtazamaji wa Chamber Talkshow, sasa tunaelekea kutamatisha kabisa kabisa. Kuna changamoto zozote ambazo mnazipata kupitia wafanyakazi ama kwenda kufanya mambo yenu huko kwa maana ya kazi zenu, changamoto gani ambazo mnazozipata?
Changamoto ambazo zipo, Kila taasisi ina changamoto zake. Kwa sisi hapa kwa upande wa masuala ya watumishi, changamoto kubwa ambayo naweza kusema ni kwamba kupitia huu mfumo tulionao wa PEPMIS, kuna baadhi ya maeneo mtandao haufikiki kwa wakati. Kwa hiyo inawalazimu wale watumishi hasa walioko pembezoni kutafuta eneo ambalo utaweza kujaza yale majukumu na kuyatuma kwa kiongozi wako. Kwa hiyo changamoto kubwa kwanza kabisa ni ule upatikanaji wa mtandao kwa ajili ya kuweka majukumu yale ambayo sasa hivi ni takwa la kisheria, kila wiki lazima mtumishi ajaze majukumu yake yale aliyoyatekeleza ndani ya wiki na kuyatuma kwa msimamizi wake. Sisi kwa upande wa halmashauri yetu ya wilaya ya Singida tuna utaratibu wa kutoa tuzo kwa watumishi ambao wanafanya vizuri. Kwa mfano kwenye kipindi cha Mei Mosi, watumishi wale wote ambao wanafanya vizuri kuna tuzo, wanapewa cheti pamoja na pesa. Wanapewa pesa pamoja na cheti. Na kiasi cha fedha kwa mwaka huu walipewa, kila mtumishi bora alipewa 500,000. Na watumishi bora wale walipatikana kutokana na utendaji kazi wao. Lakini mbali na hayo, tuna utaratibu kwa upande wa sekta ya elimu, kuna wale walimu ambao wanakuwa wamefanya vizuri, yani wamefaulisha vizuri kwenye masomo yao. Kwa mfano kwa walimu wa sekondari, kwa kidato cha 4 waga kama mwalimu somo lake lina GPA kubwa, wa anapewa 50,000 kwa kidato cha 4, na kidato cha pili anapewa 30,000.
Unashabikia mpira?
Hapana,
Kwa nini? Haya, pamoja ushabiki hawa Yanga na Simba hawa huna, yani angalau kwa mbali, hauna yoyote hapo kwa mbali?
ninalo.
Ehe, yupi?
Mimi ni mshabiki wa Yanga kwa mbali.
Mtazamaji, huyu ni mwananchi, damdam, na akasema kwa mbali, lakini najua inawezekana kwa ndani kabisa yeye ni mwananchi. Sawa, una neno lolote la kuweza kutamatisha kuambia watu mbalimbali juu ya masuala haya ya kiutumishi wa umma na utendaji bora?
Asante. Mimi labda nipende zaidi kujikita kwa vijana ambao wanatamani kuingia katika utumishi wa umma. Jambo kubwa ambalo ninaloweza kuambia vijana, kwanza kabisa ni wakaribishe kwenye utumishi wa umma. Utumishi wa umma ni fursa kwa kila mtu mwenye sifa kwa mujibu wa kada au fani ambayo yupo nayo. Vile vile ni waase vijana wanaotafuta ajira kutembelea mara kwa mara kwenye mfumo wetu wa serikali wa ajira poto. Huko kuna matangazo kila mara huwaga yanatolewa, basi wajaribu zaidi kutumia huo mfumo ili waweze kuwa na wakati mzuri wa kuomba nafasi za kazi kwa wakati. Vile vile katika ajira zetu za utumishi wa umma tunakuwa na nafasi zinatolewa kila mwaka, na niwaombe vijana wajitahidi sana kujiimarisha kwenye fani zao ili waweze kukabiliana na ushindani wa soko la ajira. Aidha, nipende kuwashukuru wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Singida kwa namna ambavyo tumeendelea kutoa huduma. Ni imani yangu kubwa huduma tunayoitoa inajitosheleza na wanaifurahia. Na niwaombe sana wananchi ambao tunawahudumia. Sisi kazi yetu kubwa ni kutoa huduma kwa wananchi. Tunajitahidi sana kutoa huduma kwa weledi, na vile vile iwapo watakuwa na maoni au wana changamoto zozote kuhusiana na utendaji kazi wetu, basi tuna mfumo wa e-mrejesho. Wakiingia kwenye simu zao waperuzi ule mfumo na wataandika maoni yao au changamoto zao, na sisi zitaweza kutufikia. Ama kama utakuwa huna namna ya kutumia mfumo, basi unaweza ukaandika barua na ukaiwasilisha kwenye ofisi yetu ya malalamiko, na sisi tutapokea lile lalamiko na tutaweza kulishughulikia lalamiko lako kwa wakati. Nawashukuruni sana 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 na asanteni kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa Chamber Talkshow, na hapo ndipo ambapo tunafika tamati siku hii ya leo. Huyu unayemuona pembeni ni Janet Mbuga, yeye ni afisa utumishi na mimi ni mtangazaji Amini Nyaungo. Niseme tu kwamba tumeelimika, lakini pia tumejua mambo mengi kupitia yeye. Je, safari inayofuata tunaenda wapi? Kwa heri na niwatakie siku njema.